Anasema kwa nini mtu anastahili kufa? Anatupea jibu, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni nini? Hebu keti chini kidogo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe umekuwa mtenda dhambi, umekiri dhambi zako, unataka kwenda kwa Mungu. You cannot go to God kama haujakufa. Lazima hiyo kazi ulifanya ya dhambi ni lazima unapewa mshahara wake. Na ndiyo sababu mwenye kubatiza huwa amechukua mtu anaenda kuua mwili yake. Halo? Ili kinachofufuka kiwe kipya. Maana without dying, like Jesus said somewhere in chapter 11 ya John, ya kwamba if a corn of grain remains alone, haiwezi kutoa matunda. But if it dies, it springs to a new crop. Hallelujah. Atakufufua tena. Unapotoka si wewe. This is a new person. Kwa familia ya mbinguni umeingia katika kitabu cha uzima.
Cha uzima.
Anaingia katika kitabu cha uzima ni mtu mpya. Mtu nini?
Mpya.
Mtu mpya. Hallelujah.
Amen.
Tuone verse 7 na verse 8. Pale pale tu Romans 6. Romans 6, 7 na 8. Hebu sikia hiyo ndugu yangu wa kiume ama wa kike, tusikize.
Nasema hivi, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki.
Anasema kwa nini tunakufa? Ni kwa sababu unapokufa hivi unahesabiwa nini? Haki. Mbali Mbali na dhambi.
Mbali na dhambi.
Sasa usipokufa wakati unaenda pale, pata utarudi na zile dhambi. Lakini ukifa, Mungu atakuwa amekuandikia haki na atakuwa amekuweka mbali na nini? Na dhambi. So why must we die? Ili kutoa mwili huu wa kwanza na kuingia katika mwili mpya.
Amen.
Ambaye hata siku moja tukisikia kwamba ndugu wetu Gilbert amelala, ndugu wetu hajafa, amelala. Siku ya tarumbeta ita sound na atasikia, atatoka. Haleluya.
Amen.
Maana hakufa, alikuwa
amelala.
Kwa hivyo unapokufa wakati wa ubatizo, umemalizana na kule kufa.
Amen.
Haleluya. Na unahesabiwa haki. Ile neno kubwa pale ni ya kwamba mtu akifa anahesabiwa haki mbali na nini? Na dhambi. Kwa nini? Kwa mfano iko hivi. Mniangalie hiki ninataka kuongea. Katika maandiko matakatifu tunaambiwa ndugu wetu ameoa. Amefanya nini? Ameoa. Ana mke na watoto. Kulingana na Bible, mke wake amefungwa kwake na sheria. Wakati ndugu angali yako hai. Mnanisikiza mzuri? Wakati ndugu angali
hai.
Bibi yake akiwa na mtu mwingine, huyu akiwa hai anaitwa mzinzi. Mnanielewa?
Yes.
Anaitwa
mzinzi.
Ili huyo bibi awe free kuolewa kwa mtu mwingine, lazima huyo amefanya nini?
Amesia.
Amekufa. Hello? So for you also to be married to Christ, the old man must die.
Amen.
Sijui mnanielewa? Ili ninyi muende Kristo awakubali, yule mtu wenu wa kwanza anayewaongoza katika maisha ni lazima awe
amekufa.
Awe? Mbona hapo tumeshindwa kuongea? Tuongee, lazima huyo mtu wa kwanza awe Lazima awe amekufa.
amekufa.
Kuna watu hapa, people have been complaining. When I was baptized, I did not see any change.
Yes.
Tumesikia hapa. Maybe the one who baptized me was a wrong person.
Roho ikishuka.
Hello?
Yes.
Roho haikufanya nini?
Kushuka.
Haikushuka. Hallelujah. It is because you not die. How can Christ accept someone whose husband is still alive?
Mzee mwili pato anakutawala. Namuita mzee?
Mzee mwili.
Mzee mwili bwana wako huyo angali anakutawala. Na huku unataka uende uolewe kwa Kristo.
Usherati.
Is it possible?
Haiwezi.
Msije mkawa malaya wa kiroho hapa kanisani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kill that person. Poison him. Mzee mwili lazima afanye nini?
Asiye.
Mzee mwili lazima
akufe.
Ili Kristo akukubali. Mtu ananiona? Kuna watu wangali na mabwana zao wa kwanza. Alikuwa mzinzi, alienda akabatizwa, angali ni mzinzi. Alikuwa mwizi, alienda akabatizwa, angali ni mwizi.
Fitina.
Mtu ana vitini, usabasi ndo huo, umbea umesiti. Halo?
Yeah.
Tamaa kwa waume za wenzake, tamaa kwa wake za wenzake. Hatosheki na maisha aliyo nayo. Halo?
Yes.
Hiyo inamaanisha ungali na yule mzee wa kwanza. Na ndio sababu tabia zake huwezi kuziacha. Tabia za huyo mzee mwili huwezi kufanya nini?
Kuacha.
Uache uende wapi na ndio bwana yako? Kill that person. Do what? Kill. Kill the flesh with its all carnal things. Ili uingie kwa uzima wa milele.
Wa milele.
Mnanielewa?
Kabisa.
Haleluya. Mnanielewa? So kama kuna mtu ambaye anataka kukubaliana na Mungu, ni lazima ata undergo one condition. Which condition? Elisha alipotaka kumfuata Elijah, kuna kitu kilifanyika, na ninamaliza na hilo. First Kings 19. First Kings 19 verse 19 to 21. Nataka tuone na ninyi hilo. Kuna kitu alifanya. For him to follow Elijah wholeheartedly, there was something to be done. Na alifanya. Hello? Alifanya. Haya. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 19 mpaka wa 21. Tusikize hapa kitu. First Kings chapter 19 verse 19 to verse 21. Tunasikiza.
Inasema hivi.
Haya, tusikize anayesoma.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa
Shafati.
Shafati aliyekuwa akilima mwenyewe jozi la ng'ombe
Mwenye usiende mbio sana, angalia kabisa. Mwenye
jozi za ng'ombe 12 mbele yake. Na yeye mwenyewe na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. 20 nasema, naye akawacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio akisema, nipe ruhusa na kuomba nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi na urudi, ni nini niliyokutendea? 21 Akarudi akaacha akamfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Haya. Haleluya. Tumesikia msomi akitusomea kwa njia safi sana. Halo? Elisha alipojua anataka kuondoka, aliondoka alikokuwa akapita akampata Elisha. Halo? Eliya anampata nani? Elisha.
Alipompata Elisha, Elisha hakukuwa mtu idle ama hakuwa chokora ama alikuwa mtu ambaye ana vyake anavyovitegemea. Na kuonyesha alikuwa mtu ambaye hana shida kimaisha, alikuwa analima na ng'ombe 10 na ngapi? Alikuwa analima na ng'ombe 10 na wangapi?
Mbili.
Unajua ilikuwa ni laini refu sana ya zile ng'ombe, sababu machoki yalikuwa ni sita. Alikuwa akilima na wao ng'ombe. Huyo alipopita kwake akatoa vazi lake akamrushia. Haleluya. Elisha akaacha wale ng'ombe akamfuata mbio. Akamwambia fanya hivi, usinipeleke mbio mbio, I still have something to do. Niruhusu nirudi huko nyuma niende nikawafanya nini? Nikawapuzu, nikawaake. That means alikuwa anaenda kuwatangazia I'm no longer with you. Mimi siko tena na Anna. Naenda. Baba, Anna. Mama, naenda. Haleluya. Alipowapuzu akaenda akachukua ile mali alikuwa naye ambaye akili yake angechukua tu kidogo angefikiria niende nipambane na zile ng'ombe zangu niendeleze maisha. Aliwachinja. Akachukua zile nini ile, yani zile choke alikuwa nazo akafanya kuni. Akachemsha, kutokoza ni kuchemsha. Akachemsha zile nyama akawapa watu wakala. Amebaki wazazi amewaacha. Mali yake ameacha. Halo? Mnanielewa? Akaondoka akamfuata Eliya na ndipo akamtumikia with a single heart. So for you to be suitable and acceptable in the eyes of God, don't hide. Don't do what? Don't hide. Labda kwa watoto wako ama kwa Bwana ama kwa wazazi. Why? Ukificha wasijue umetoka umeenda ubatizo, utatoka huko upewe pombe utakunywa. Utafika uambie si utuonje vile wewe unaonja kila siku. Nini kimefanyika? Sababu hawakujua wakati unapatilika. Mnanielewa kisawasawa?
Amen.
Na ili ukae kwa Bwana kisawasawa, kuna mambo ambayo inatakikana usacrifice. Hapo ndio kuna lesson inaitwa the cost of being a disciple. The cost of being a disciple of Christ. Things must be sacrificed. Kuna mambo utaacha. Kristo aliwaambia mtu atakayependa bibi au mtoto au mama ama chochote alicho nacho kuniliko hafai kuwa mwanafunzi wangu. Alisema plainly without hiding anything. So for you kukuwa mtu wa Kristo, there is that death. You die to many things. Hizo vitu zinapokutafuta, you are not there. You died, you are buried, you are nowhere in that field. Wizi haukupati. Uasherati haukupati. Vitina, you are nowhere. Hallelujah. Kwa nini? Uliruka. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anataka kubatizwa, watu wanasema maisha ya Mungu ni bure. It has its cost. Iko na gharama yake. Mtu ambaye ataforfeit mpaka maisha yake mwenyewe, hiyo kitu tutasema ni bure. Mpaka unakaramia, na unaweza karamia na vyote ulivyokuwa navyo ili umfuate nani? Kristo.
Kristo.
Nafikiri mtu aelewe, na anayeelekea katika huo ubatizo pia afanye nini? Aelewe.
Aelewe.
Kumfuata Mungu si jambo la kuaibikia na si jambo la kuficha. Anasema atakayenionea aibu katika ulimwengu huu, wakati nami ninapokuja katika utukufu wangu pamoja na malaika zangu nitamuonea aibu. Haleluya.
Amen.
Nimemaliza. Kuna swali ama kuna comment? Hakuna. Asanteni.